Naam, karibu sana katika kipindi cha MCL Sport. Utakumbuka ya kwamba tangu ligi ya Tanzania imemalizika, hekaheka kubwa zinazoendelea hivi sasa katika soka la Tanzania ni usajili. Nani anatoka wapi kwenda timu gani, na yupi anatoka timu ipi na kujiunga na timu gani. Haya mambo yote yanaendelea kuripotiwa kadri siku ambavyo zinazidi kwenda, wakati dirisha la usajili linatarajiwa kufunguliwa ni Juni 15. Simba tayari imeshasajili wachezaji kadhaa, Azam imeshasajili na Yanga mambo si haba. Kuna taarifa kwamba imemnasa kiungo mahiri wa timu ya Mbao ya Mwanza Pius Buswita. Na basi kwa hayo yote ungana naye Andrew Kingamkono na mimi ni Fredrick Nwaka atakupa uchambuzi na tathmini ya jumla ya namna usajili unavyofanywa. Klabu nyingi zimeonekana kutotumia fedha katika usajili huu tofauti na miaka miwili mitatu iliyopita. Kingamkono, hili kwa mtazamo wako wewe unalionaje? Ni mtikisiko wa kiuchumi?
Moja ni mtikisiko wa kiuchumi, lakini ndo tuseme sera ya Magufuli imefika kwenye vilabu vyetu. Kwa hiyo sasa ukiwaangalia Yanga, Manji ameondoka ambaye alikuwa anawasaidia kutoa fedha kirahisi, wanasajili mchezaji wanayemtaka. Azam biashara zao na wenyewe kidogo zimetikisika. Simba wanajikongoja tokea mwanzo, hawana udhamini, ndio sasa hivi wana hela kidogo za SportPesa. Kwa hiyo na wenyewe ndio unaona wanajitumua, lakini ukiona timu nyingine zote kama vile zimesimama zinasubiri tarehe rasmi. Kwa hiyo hali ya kiuchumi kwa ujumla ya taifa imeyumba. Kwa hiyo kuanzia Julai labda hapo mheshimiwa alivyolegeza baadhi ya vitu, tunaweza kutegemea mabadiliko zaidi na usajili ukawa mtamu zaidi kila siku tunavyozidi kwenda.
Okay, Simba imemsajili Jamali Mwambeleko, Yusufu Mlipili kutoka Toto Jamali kutoka Mbao, lakini pia wamemsajili John Bocco, taarifa zinaeleza hivyo, na pia vile vile Aishi Manula ambaye amesaini mkataba miaka miwili, na pia vile vile Azam wamemsajili goalkeeper wa Mbao. Mbao inaonekana kubomolewa sana tofauti na timu nyingine katika usajili huu.
Ni kawaida kwenye mpira duniani kote. Hata ukiangalia Ulaya, Monaco inafumuliwa kila siku wanachukua wachezaji. Kwa hiyo ambao performance yao katika mechi zao hizi za mwisho wa msimu imewafanya watu wengi waamini kwamba pale kuna vijana wana vipaji na wale wengi ni vijana wadogo. Kwa hiyo ndio maana umeona wachezaji ambao imekuwa rahisi kuwavutia. Alafu kingine kwa ambao wao wachezaji wao inakuwa wanapatikana bure, kwa sababu wengi wachezaji ambao walikuwa wamesaini mkataba wa mwaka mmoja ambao mwisho wa msimu huu mikataba imeisha.
Naam.
Kwa hiyo mbao matokeo yake wachezaji wake wengi wanaondoka, lakini klabu haitofaidika sana. Labda wajipange kwa msimu ujao, wachezaji wao wawekee mikataba mirefu ili watapokuwa wanaondoka kipindi kama hiki klabu basi ivune hela, japokuwa unapoteza vipaji vyako basi unavuna hela kama wenzao duniani walivyofanya.
Klabu basi iweze
Lakini wao waliwapa mkataba mwaka mmoja mmoja, kwa hiyo wenzao wamepata urahisi, wanawachukua wale nyota wao. Kwa hiyo wana kazi tena ya kutengeneza tena timu mpya ambayo itawapa changamoto mpya kwenye msimu unaokuja.
ya kutengeneza timu mpya. Nilimsikia mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella akisema kwamba atafanya juu chini kuhakikisha kwamba serikali ya mkoa kuhakikisha kwamba kocha Etienne Ndayiragije aondoke, lakini pamoja na hayo yote timu inapukutika. Kocha mwenyewe hatima yake bado hatujajua kwa sababu alikuwa na mkataba wa mwaka mmoja na taarifa zinamhusisha na Yanga, zinamhusisha na Mbeya City, hata Simba pia wamehusishwa. Unafikiri anaweza kubaki?
Kubaki kwa kocha ni maisha. Yule ametoka Burundi amekuja kutafuta fedha Tanzania.
Naam.
Kwa hiyo kama Yanga au Mbeya City ambayo na yenyewe inajijenga, kwa sababu na Mbeya City naye ina matatizo yake mengi, imeshindwa kuwalipia wachezaji wake Waganda wale hela hata chakula, wakabidi wamehangaika mpaka juzi mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla ndo akatoa fedha za kuwapa wale wachezaji na kuwapa nauli za kurudi makwao.
Watatu. Naam.
Kwa hiyo nao Mbeya City vile vile hawako vizuri sana kifedha kama ilivyokuwa zamani, kwa sababu zamani ilikuwa manispaa inaonekana ilikuwa karibu sana ile timu, lakini sasa hivi inaonekana kama vile kutokana na sera za serikali ya sasa hivi inaonekana hawako karibu sana na ile timu. Kwa hiyo kuna hilo gap linakuwepo. Kwa hiyo hata wao Mbeya City siwaoni kama wana nafasi sana ya kumchukua kocha, kwa sababu kocha alikuwa naye Kina Phiri alikuwa kocha mzuri. Kwa hiyo kama Kina Phiri wanamwacha, basi hata huyo watakayemchukua vivyo watamwacha, kwa sababu issue ni hela na issue ni kutengeneza timu.
Okay, tuturudi katika hili la usajili. Azam FC ambao sera yao kubwa ni kubana matumizi, umesema hapo awali, lakini unaona wameshamsajili Waziri Junior, wamemsajili Baraka Yusufu mfungaji bora namba 2 msimu uliopita, pia wamemsajili Salimini Oza, pia leo hii wamekamilisha usajili wa usiku wa kuamkia leo wamekamilisha usajili wa goalkeeper ambao Benedict Aule. Na kingine kinachoongeza utamu ni kwamba wachezaji hao wengi Yanga ilikuwa ikiwahitaji, lakini wanakwenda Azam.
Sasa kwenye mapambano kuna kuwa na mwenye afadhali, unaona, na kuna kuwa na maututi.
Naam.
Kwa hali ilivyokuwa sasa hivi mwanzoni, kwa upande wa Yanga wao ni maututi.
Naam.
Azam wana afadhali bado, pamoja kwamba ndio Waswahili wanakusema, wanasema tembo akikonda hawezi kuwa kama paka.
Unaona hata Tembo akonda vipi. Kwa hiyo Azam bado ana muscles, pamoja kwamba ameyumba lakini bado ana muscles. Ukiangalia hata hiyo wachezaji wanaochukua bado si wa bei kubwa, kwa sababu akina Mbaraka Yusufu ukimpa milioni 15 20 anakimbilia kusaini haraka haraka. Kwa hiyo sio wachezaji wa bei kubwa, ni wachezaji wa bei rahisi.
Naam.
Kwa hiyo anajaribu kutengeneza tena timu, japokuwa mimi naamini kwenye timu yake ya vijana bado anao vijana wengi bora. Labda sijajua kocha labda kwa sababu hawa wana uzoefu ndio maana wanajaribu kuwaleta pale, kwa sababu wote ni vijana. Kwa hiyo uzoefu wao nadhani unaweza kuwasaidia Azam kwenye msimu unaokuja.
Turudi kwenye kikosi cha Yanga Kinga, wakati tukimalizia tathmini hii. Deus Kaseke anamaliza mkataba Juni 30. Mwinyi Haji ameshamaliza mkataba. Thabani Kamusoko ambaye jana alikuwa anaichezea timu ya taifa ya Zimbabwe kwenye mchezo dhidi ya Libya, amemaliza mkataba wake. Mateo Anthony amemaliza, Busungu amemaliza, Bosu amemaliza mkataba.
Niyonzima naye ameaga kwenye Rwanda Times, ameonekana ameaga na Mwananchi imemripoti.
Okay, naam. Nini hasa ambaye unafikiri Yanga inaweza kupata aina ya wachezaji ambao inawahitaji, kwa sababu wengi wa wachezaji ambao wamemaliza mikataba ni wale walikuwa muhimu katika misimu miwili iliyopita?
Yanga wana kazi kubwa, na hapa ndio wanapoonekana ile watu wanaposema Yanga ina fedha. Yanga haikuwa na fedha. Manji ndio alikuwa na pesa.
Fedha zilikuwa za watu.
Fedha zilikuwa za mtu, sio za watu, tena za mtu. Kwa sababu Manji ndio alikuwa anawapa ile jeuri ya kufanya.
Naam.
Yanga kama Yanga ambao watu walikuwa wanaiamini kwamba ina hela, kumbe Yanga haina hela. Ndio hii sasa hivi inaathirika kutokana kwamba inashindwa kuwapa mikataba wachezaji wake ambao walikuwa ni muhimu. Labda kingine unaweza kusema kina Kamusoko, kina Niyonzima umri umekwenda, unaweza kutaka kuwaacha. Lakini bado ukiwaangalia nguvu yao, kasi yao walioanza, sijui tuombe Mungu hapo baadaye, kwa sababu hela SportPesa imeingia. Sasa sijajua watapewa kiasi gani, kwa sababu nilisikia waliomba milioni, wapewe milioni 400 wafanye usajili. Sasa sijui kama watapewa hiyo yote. Kama wakifanikisha kupata hiyo, nadhani watakuja kwa vurugu zaidi na kuikamilisha kikosi chao. La sivyo msimu ujao kwao utakuwa mgumu sana, hasa kwenye mashindano ya kimataifa ambayo mwakani wanacheza ligi ya mabingwa. Kwa hiyo naamini bila kujipanga, wenzao Simba wanajipanga. Naona ukiangalia Simba usajili wao ni washaweka malengo yao kwamba kwenye CAF wanataka kufanya kitu, ndio maana unaona wanachukua wachezaji wenye uzoefu wao kutoka Azam na wengine hao wanawachukua chukua ili kuongeza kikosi chao. Kwa hiyo Yanga kama Yanga, uongozi wa Yanga chini ya Clement Sanga kwa sasa hivi anaishikilia nafasi ya kaimu mwenyekiti, wanabidi wakae chini watengeneze mpango kweli wa kuhakikisha wanasajili timu bora.
Naam.
Kwanza hawapaswi kukurupuka kwa sababu timu yao ina wachezaji wengi wazoefu. Kama wale wanaondoka, basi hawapaswi kukurupuka, wanapaswa kutulia na kutengeneza mfumo sahihi wa kwanza kusajili.
Wanasema majaribu yana mwisho wake. Haya ni majaribu ndani yanayoisibu Yanga katika kipindi hiki cha usajili, kwa sababu lilikuwa ni jambo la nadra sana katika misimu miwili iliyopita kuona Yanga ikihaha kipindi kama hiki kutafuta fedha za kusajili wachezaji. Lakini yote kwa yote, ngoja tuendelee kusikilizia nini hasa ambacho kitatokea. Lakini endelea kusoma Mwananchi, gazeti lako murwa kabisa hili la Kiswahili linaloongoza nchini Tanzania. Endelea kusoma pia Mwanaspoti, gazeti lako bora la michezo. Lakini pia endelea kusoma gazeti lako linaloongoza kwa kuandika habari kwa lugha ya Kiingereza, Thecitizen. Mimi ni Fredrick Nwaka na nilikuwa na Andrew Kinga Mkono. Asante na bye bye kwa sasa.